Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kufanya kutusaidia na kuyafanya yote haya yafanikiwe kwa sababu moja, amejiamini. Na sisi wafanyakazi chini yake lazima tufanye nini? Tujiamini. We must have confidence. Mbaya ni kuwa overconfident, but we must have confidence. Lakini pili ni kuthubutu. Tulipokuwa watoto hatukumbuki, lakini tuna watoto. Kwani mtoto anapoanza kusimama anasimama moja kwa moja? Anaanguka mara ngapi? Anaanguka mara ngapi? Baadaye hasimami. Akianza kutembea hatetereki. Anatetereka mara ngapi? Lakini baada ya hapo hivyo, wewe mzazi, mtoto wako akianza kuanguka anaposimama unamtukana, pumbavu wewe, umeshindwa kusimama. Nawauliza, hii ni uthubutu. Kwenye kuthubutu ni lazima tukitetereka tusikate tamaa, tusimame tena, tusimame tena ili tusonge mbele. Na mimi katika mwaka mmoja na miezi mingapi nilikaa kabla ya kuteuliwa tena, mwaka mmoja miezi 8, miezi mitatu nadhani ya. Nimeona hapa tuna uwezo wa kuthubutu. Kwenye kujiamini tufanye kazi kidogo. Lakini tatu ni nidhamu na bidii. Jamani, tujifunze kwa mataifa wenzetu. Ninazungumzia mambo ya nje. Wachina bila bidii na nidhamu wasingekuwa walipo. Hivyo nani walikuwa watu wazima wa China walipokuja kujenga reli ya Tazara? Hebu inueni mikono. Mliokuwa watu wazima wenye akili, mnafahamu hawa wa China wamekuja, inueni mikono. Msione haya, haina maana nyinyi ndio sasa mnastaafu. Jamani, haina maana nyinyi wahenga, inueni. Sisi tulioona Wachina walipokuja kujenga reli, na Wachina wakati huo walikuwa wote wanavaa nguo inayofanana, hujui nani mwanamke nani mwanaume. Hawakuja kujenga reli kwa sababu walikuwa matajiri, lakini wote tuliokuwa na Wachina, hata sisi JKT tulikuwa na Wachina. Nidhamu na bidii. Na nidhamu na bidii inakuja kwa maandalizi. Haya tutayazungumza tutakapobaki peke yetu, kikao cha ndani. Kwa ndugu zangu, katika miaka 5 ijayo, kama inavyoeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kwa mabalozi wetu wote, inaeleza wazi kabisa kwenye ukurasa wa 184 kwenye diplomasia ya uchumi, maagizo ya Chama cha Mapinduzi ambacho sasa kimeshinda na kinaongoza dola kwa mabalozi wetu wote kwenye diplomasia ya uchumi, ukurasa wa 184 kifungu C, kuhakikisha kuwa balozi zetu zote zinakuwa kiungo muhimu cha kukuza uwekezaji na upatikanaji wa masoko ya bidhaa na huduma zetu. Wakati mkuu, mabalozi wote wapelekewe ilani ya Chama cha Mapinduzi wote, na tuanze kuwapelekea electronic version, na baadaye wote wapelekewe hard copy, ili kila anayeingia kwenye ubalozi wetu kokote duniani aikute ilani na waisome. Na tunatakiwa kulinda uchumi na maslahi mapana ya taifa kwa kutumia jiografia ya nchi kimkakati na ushawishi wa kihistoria. Hivyo Tanzania 65 ni ya Tanzania leo, lakini aliona kati ya heshima ya Tanzania na kudhalilishwa. Aliwaambia Waingereza, tumeshindwa kuelewana katika haya basi, ingawa tulibaki kuwa wanachama wa Commonwealth. Wajerumani mwaka 64 walipoanza kumpa Mwalimu masharti baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ujerumani Mashariki iko Zanzibar, Ujerumani Magharibi iko Tanganyika, Tanzania bara. Akamwambia hapana, hamwezi kuanza kunipa masharti. Swala la kufunga ubalozi wa Ujerumani Mashariki Zanzibar si la kuamua mimi, tupeni muda. Walipomletea kejeli, alilihutubia taifa, aliwafukuza wataalamu wote wa Kijerumani na kuwarudishia hela yao Deutsche Mark milioni 35. Sisi leo tu watu wahuni, watu wachache tu wakikaa kuzungumza, oh, tutafanya hivi, tayari watu kwenye mitandao. Kati ya pesa na heshima ya nchi yetu, tutasimamia heshima ya nchi yetu. Kati ya misaada na utu wetu, tutasimamia utu wetu. Hatuta with people of goodwill, wherever they're coming from, be it Africa, be it Asia, be it Europe. And to our traditional and historical friends, we want to assure them Tanzania is the same Tanzania which they knew in the past, and Tanzania will continue to be the same Tanzania in future. Principled. And as I said, in matters of principle, we will never compromise. In matters of honor of our nation, we will never compromise. But in matters of mutual respect, matters of mutual assistance, Tanzania is a credible partner, and we are ready to play our part in all those endeavors under the United Nations, under the organization, under the African Union, under the East African Community, under the Southern African Development Community, and many other organizations. That is my message to the world from this country known as the United Republic of Tanzania, of which by providence of God next year, December, we'll be celebrating our 60th anniversary as an independent state. And praise be to God, because we'll be celebrating our 60th anniversary of independence as a middle income country, which means in 60 years we have something to tell the world. Na ndio maana nitawaomba mrudi tena mtafute kitabu cha Mwalimu alichokiandika baada ya miaka 10 ya uhuru. Muone aliambia nini dunia baada ya miaka 10 ya uhuru. Lakini naomba mpate kitabu kilichotokea wakati wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete cha miaka 50 ya uhuru. Na sasa tujiandae kuandika kitabu kingine cha miaka 60 ya uhuru. Na miaka 50 kwa wale mnaosoma maandiko matakatifu huwa ni jubilei ya fedha. Lakini kuanzia miaka 60 mpaka 75, muda wowote kati ya hapo unaweza ukasherekea jubilei ya almasi. So as we prepare next year to celebrate our 60th anniversary, let us all clap our hands, because now we are doing so as a middle income country. Which means in 60 years we have been able to advance against poverty. In 60 years we have been able to achieve tremendous achievements in education, but also in rural energy and many other factors.